Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwingi wa baraka. Ni mimi Dr. Maganga wa Tiba Asili na Tiba Mbadala. Ndugu zangu, nimeleta tena kwenu somo la dawa inahusiana na nyota. Sawa, hii ni dawa inahusiana na masuala ya nyota au ufunguzi wa nyota. Dawa hii ina uwezo na nguvu kubwa ya kuweza kuondoshwa nuksi na mikosi na mabara yote. Dawa hii ina uwezo kukusafishia nyota yako, kukung'arishia nyota yako, kukupandishia nyota yako. Dawa hii ndiyo kazi yake. Ndugu zangu, watu wengi tumekuwa tunaishi kwenye maisha ambayo si saizi yetu, tunaishi na maisha ambayo si ndoto zetu, tunaishi kwenye maisha ambayo yanakuwa ni ya mateso, si ya furaha zaidi, kwa sababu kuna watu wapo wanatumia nyota za watu kwa niaba ya kufanikisha mambo yao. Kuna wapo watu wanawatumia watu katika shughuli zao kwa niaba ya kujipatia mafanikio makubwa zaidi. Lakini leo ukihisi wewe unaandamwa na mikosi, biashara zako haziendi, mambo yako hayaendi, kila kitu kwako kimekuwa ni kigumu, riziki unaipata haikidhi mahitaji ya familia yako, unahisi kwamba mwili wako hauko vizuri, mwili wako una madhonge ya kijini na madhonge ya kichawi, umefungwa wewe, umefunikwa wewe, sawa, unahitaji kujifunua na kujiondoa katika adha hizo. Basi nimekuonesha dawa hii ili uweze kujisaidia. Dawa hii ni mchanganyiko wa dawa aina mbalimbali. Humu ndani kuna mosha fedha, humu ndani kuna ngobore, humu ndani kuna kayeyema, humu ndani kuna dawa inaitwa itandula, itandula milima. Sawa, ipo humu ndani. Zote hizo ni kwa niaba ya kufungua. Kuna nyota ya bahari, kuna nyota ya jaa, kuna mfungua nyota. Dawa hizi zote zimo katika mchanganyo huu ambayo nimekuonesha hapa. Ukijihisi tayari una vifungo, una mikosi, una nuksi, basi utakwenda kutumia dawa hii. Utakuwa unakoga asubuhi na jioni. Kwenye uwezo wa Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi. Biashara zako haziendi vizuri, biashara zako haziendi vizuri, umekuwa ukifungwa, basi utatumia dawa hii na mambo yako yatakwenda kukaa sawa kabisa. Hii ni kwa niaba ya nyota tu. Mahusiano yako hayako vizuri, upendo na watu hauko vizuri, nenda kaioge dawa hii. Muombe Mwenyezi Mungu, kila jambo kwako litakwenda kukaa sawa. Usikae na maradhi yanayokusumbua na ukahisi kwamba hakuna mtu wa kuweza kukusaidia. Wa kukusaidia ni Mwenyezi Mungu tu, kwa sababu yeye ndio alishusha kila kitu duniani ili tuweze kutumia. Hata miti hii ni kwa niaba yake yeye. Kwa hiyo napenda sana nikushauri wewe mtumiaji wa tiba asili na tiba mbadala, unapoona hivyo, kwanza cha kwanza wasiliana na daktari wako ambaye unahisi anaweza akakusaidia, akupe mwongozo ili uweze kutengeneza maisha yako, uweze kufungua maisha yako. Unasumbuliwa na nuksi na mikosi, unasumbuliwa na vidonda vya tumbo, unasumbuliwa na UTI, unasumbuliwa na uvimbe kwenye kizazi, umepungukiwa nguvu za kiume, Mahusiano yako hayako vizuri, basi wasiliana na Dr. Maganga, utakwenda kupata tiba iliyokuwa sawa na sabiti kabisa. Ninapatikana Dar es Salaam kwa 06 20 53 88 01 au 07 86 31 71 69. Hiyo ndo namba yangu nayopatikana. Uko nchi za nje, uko mikoani, unahitaji kupata tiba, basi wasiliana na Dr. Maganga, tiba itakukuta pale pale ulipo. Utatumiwa dawa, utakaribishwa pia ofisini Dar es Salaam, Gongo la Mboto ndiko tunakopatikana. Unakumbwa na madhonge mengi, umekumbwa na madhonge ya kijini, ya kichawi, umefungwa wewe, unaota ndoto mbaya usiku, unawangiwa. Dawa zinapatikana za kuweza kujiondoa katika adha hizo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Kila jambo kwako litakaa sawa inshallah.